Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Kutokea bungeni jijini Dodoma leo Novemba 5 mwaka 2022 ni siku ya mwisho ya mjadala wa taarifa za kamati tatu za kudumu za Bunge. Taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali PAC kuhusu taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa hesabu zilizokaguliwa kwa serikali kuu, mashirika ya umma na kaguzi za ufanisi kwa mwaka wa fedha ulioishia Juni 30 mwaka 2021. Kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa kuhusu
Mheshimiwa Spika, nimewahi kusema huko nyuma kwa mwanadamu hupimwa kwa matendo yake. Narudia tena kusema leo ya kwamba Tanzania ina rais smart, rais intelligent na rais mwenye uwezo mkubwa sana kutenda kazi. Ushahidi wa jambo hili, Mheshimiwa Spika, alichukua nchi hii ikiwa inakuwa kwa asilimia 2.2. Leo napozungumza Tanzania inakuwa kwa asilimia 4.5 inaelekea 5. Alichukua nchi hii, Mheshimiwa Spika, ikiwa imeanza kupunguziwa misaada ya wahisani kwa sababu ilikuwa imeshatambua kama nchi ya uchumi wa kati. Wahisani walikuwa wanaondoa misaada kwa kuona kama vile mtoto sasa amekuwa anaweza kujitegemea. Alichukua nchi hii, Mheshimiwa Spika, ikiwa kwenye ugumu wa uchumi, lakini ameweza kudhibiti mfumuko wa bei. Ninapozungumza na Mheshimiwa Spika leo, unaweza kusema kama Tanzania ina bei mbaya ya bidhaa, lakini acha nikupe rekodi kidogo. Mfumuko wa bei Sudan ni asilimia 285. Mfumuko wa bei Kenya ni asilimia 6.7. Mfumuko wa bei Uganda ni asilimia 7. Mfumuko wa bei Tanzania ni asilimia 4.4. Tanzania ni nchi yenye lowest inflation katika nchi za Afrika Mashariki. Naomba tumpongeze sana rais wetu kwa sababu anatupeleka vizuri. Asubuhi ya leo, Mheshimiwa Spika, nilikuwa napiga hesabu ya masaa ambayo Mheshimiwa Rais amekwenda nje ya nchi kuitafutia Tanzania riziki. Amesafiri nje ya nchi masaa 263. Na hivi ninavyoongea, Mheshimiwa Spika, rais wangu yuko China anatafuta riziki kwa ajili ya watu wake. Kwa wanaosafiri kwa ndege wanaelewa maana ya masaa 263 angani. Tunastahili kumpongeza sana rais wetu. Na mimi binafsi niseme jukumu langu la kwanza itakuwa ni kumlinda na kumtetea rais wa nchi yangu. Mheshimiwa Spika, naomba niseme na Mungu anisaidie. Niseme yale ambayo naamini Mungu ametaka niseme. Mheshimiwa Spika, nchi yangu inaumwa. Nchi yangu inaumwa. Tulipoitwa na Rais Ikulu wakati ule, nilisema Tanzania inaumwa widespread institutional failure. Mtakumbuka taasisi zimefeli. Na sasa niseme leo ya kwamba Tanzania nchi yangu inaumwa magonjwa makubwa mawili. Ugonjwa wa kwanza ni anemia ya integrity, ya pili ni anemia ya accountability. Tanzania inaumwa ukosefu wa uadilifu na ya pili ni ukosefu wa uwajibikaji. Mheshimiwa Spika, magonjwa haya ndio yamesababisha tatizo tulilonalo leo la widespread institutional failure. Tangu nimekuwa mbunge nikiingia hapa ndani, ripoti ya CAG ikija ni watu wameiba, watu wameiba, watu wameiba. Nilizungumza hapa mara ya mwisho nikasema, na iko siku mtakuja kukubaliana na mimi ya kwamba iko sababu kubwa sana ya kuanzisha taasisi ya monitoring na evaluation. Na Engineer Ulenge huwa anazungumzia swala hili sana, na mimi nataka kusisitiza. Watu ni wanaiba. Sio kama hatuna watu waaminifu, wapo. Lakini asilimia kubwa ya watu wetu, Mheshimiwa Spika, uadilifu na uwajibikaji umemomonyoka sana. Sasa katika taifa hili, Mheshimiwa Spika, niseme bila kupindisha maneno, tumefika mahali inaanza kuaminika ya kwamba mtu asipokuwa mwadilifu ni hero. Tanzania, mtu akiwa hana uadilifu ameanza kutafsirika kama hero, kwamba alikuwa mtumishi wa umma, akajenga ghorofa 8, akanunua mashamba makubwa, sasa ameacha kazi, Anaonekana alikuwa smart, na watoto wake wanasema baba yetu alikuwa kiongozi, alikuwa very smart, kumbe mwizi. Na yule aliyekuwa mwaminifu sana kwa taifa lake, akatumikia Tanzania kwa akili yake yote, kwa uaminifu, akaondoka kazini maskini. Wakati mwingine amemwagiwa tindikali kwa sababu alikuwa TRA, hataki kupokea rushwa. Leo hii anateseka, wanasema baba yetu alikuwa serikalini lakini alikuwa mjinga. Mheshimiwa Spika, hatuwezi kuwa na taifa ambalo wezi wanaonekana heroes. Hatuwezi. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nipongeze sana bunge leo. Bunge hili tangu nimeingia hapa ndani, bunge la safari hii mimi nimefurahi sana. Natamani bunge hili, Mheshimiwa Spika, liendelee kama lilivyo hivi sasa. Nakumbuka huko nyuma nilikuwa naambia kuna bunge la standard and speed. Natamani bunge hili la quality and perfection. Chini ya uongozi wako Mheshimiwa Spika, ujipatie sifa ya kuwa na bunge la 12 la quality na perfection, ambayo Mheshimiwa Spika tunakuja hapa kusimamia mambo bila hofu wala uoga. Tumsaidie rais wetu aweze kuongoza taifa letu vizuri. Mheshimiwa Spika, lazima tutibu tatizo la integrity na uwajibikaji. Ndio maana tuko hapa. Ndio maana tumeaminiwa na Watanzania wote tuje hapa Mheshimiwa Spika tutibu tatizo hili. Taasisi za dini, BAKWATA, Episcopal Conference na CCT walimhaya marehemu Profesa Ngowi ili afanye utafiti kuonyesha ni pesa gani, kiasi gani zinapotea kila mwaka. Ripoti hiyo nimeisoma, inakuwa 64. Tanzania inapoteza karibu dola bilioni 1 kila mwaka kwenye mapato yake, kwenye mikono na mifuko ya watu wasiokuwa waaminifu. Lazima tuzuie mambo ya namna hii. Sitaki kupita kwenye details za kwamba ripoti ikoje. Imeshasemwa yote hapo. Kila mtu anasema ni madudu, ni wizi, ni wizi, ni wizi. Na mimi naungana na wote waliozungumza. Nimsikia kaka yangu Tarimba anaongea jana kwa uchungu. Nimemsikia dada yangu Kapinga anaongea kwa uchungu, na wote wameongea kwa uchungu kwamba tunaibiwa, na sisi kazi yetu kama wabunge ni kusimamia serikali yetu, tuzuie fedha zisiibiwe ili ziende kwenye huduma za jamii yetu. Mheshimiwa Spika, wewe ni mwanasheria, unafahamu katiba yetu imetamka, na mimi nitanukuu katiba ilivyotamka. Katiba imesema, we the people of the United Republic of Tanzania do solemnly agree that we are going to build a country under the principles of freedom, justice, fraternity and concord. Mheshimiwa Spika, tumekubaliana kujenga taifa ambalo litajengwa chini ya uhuru, haki, udugu pamoja na amani. Tukizungumzia haki, Mheshimiwa Spika, haki ya Watanzania kupata huduma za afya, haki ya Watanzania kupata elimu, haki ya Watanzania kupata maji. Hatuwezi kutimiza haki hii kama watu wanaiba kiasi hiki. Ni lazima, Mheshimiwa Spika, lazima tuzuie wizi na tunaweza. Sasa kwa maslahi ya muda niseme nini kifanyike? La kwanza, Mheshimiwa Spika, kuna kitabu kimoja aliandika Jack Welch ambaye anaaminika kama the number one general manager in the world. Aliandika kitabu kinaitwa From the Gut. Akasema kuna njia mbili za kuongoza watu. Ya kwanza ni persuasion, kuwasihi ili waweze kwenda na wewe, au compassion, kuwalazimisha waende. Mheshimiwa Spika, Tanzania kwa kuwasihi hawawezekani, tuwalazimishe kuwa waadilifu. Walazimishwe kuwa waadilifu, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo moja, tupandikize uadilifu kwenye mioyo ya watoto wetu. Watoto wetu wasiwaone kwamba wezi ndio mashujaa wa taifa letu. La kwanza, aidha ifanyike kwenye mitaala yetu, wazazi nyumbani watimize wajibu kwa kuongea na watoto wao, ili ionekane ya kwamba uzalendo, uadilifu kiwe kitu cha kwanza kwa kila mtoto wa nchi hii. Hilo likiingia ndani ya mioyo ya watoto wetu na kuhakikisha, Mheshimiwa Spika, tutajenga taifa la watu ambao watapeleka taifa mbele. La pili, tukimalizana na watoto, sisi watu wazima tulioshindikana, sisi Rafiki yangu Tara amenipa maneno hapa. Yanasema hivi, Waarabu wana msemo unasema yamshi la jabari ila jada. Yaani punda haendi bila bakora. Mheshimiwa Spika, ningekuwa ni maamuzi yangu Shigongo, ningetangaza tena siku ya uchapaji bakora kitaifa. Mheshimiwa Spika, fimbo zitoke Mbeya, wachapaji watoke Tarime. Alafu tukutane uwanja wa Jamhuri siku ya uchapaji bakora kitaifa. Unakuja pale na mke wako na watoto wako, kama siku nilipokuwa nawapisha, alafu unatajwa Hamisi Tale Tale, unaenda mbele unachapwa, ili tujenge jamii ya watu wanaoogopa sheria. La pili, Mheshimiwa Spika, kama tutaki kuwachapa watu wetu, tumepitisha bunge hili sheria tano. Mheshimiwa Spika, sheria tano. Ya kwanza sheria ya TAKUKURU, ya pili sheria ya fedha, ya tatu sheria ya manunuzi, ya nne sheria ya utakatishaji pesa, ya tano sheria ya uhujumu uchumi. Bunge hili limepitisha sheria hizo zisimamiwe. Law enforcement. Mheshimiwa Spika, changamoto yetu ni law enforcement. Tuna sheria nzuri lakini hatuzisimamii. Kuna watu wanaishi uraiani wanatakiwa kuwa jela leo kwa sababu ya sheria hizi. Tuzisimamie sheria zetu. Anaye mwenye haki ya kuwa jela awe jela, mwenye haki ya kuwa raiani awe uraiani. Watu wa jimbo langu la Buchosa pale, nimesoma ripoti hii, wametajwa kabisa bwana. Buchosa wamekula milioni 94 za bakaa. Alafu mimi naona aibu. Za amana wamekula bila wasiwasi. Mheshimiwa Spika, nimalizie kwa kusema hivi. Nafikiri kengele ya pili. Nimalizie kwa kusema maneno machache tu. La kwanza, lazima sheria zisimamiwe. Na mwisho, Mheshimiwa Wabunge, niwaombe. Neno la Mungu linasema kwenye Mathayo 12:25 ya kwamba taifa lolote linalopingana lilogawanyika halidumu, na nyumba yoyote inayopingana na iliyogawanyika hufa. Naomba Mheshimiwa Wabunge, kwa umoja wetu tusimame pamoja kwenye swala hili. Tusimame pamoja kwenye swala hili, tupambane kukomesha wezi kwenye taifa letu. Inawezekana. Tutakumbukwa mbele tutakokwenda. Watoto wetu na wajukuu zetu watasema bunge la 12 chini ya Dr. Tulia Ackson Mwansasu lilibadilisha taifa letu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asante kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa, asante sana. Asanteni sana.